Okay. Leo tutaangalia tofauti za hoteli na mkahawa. Tofauti ya kwanza ndio hii. Hoteli zinakuanga town, mikahawa nazo zinakuanga ushago. Haya, hoteli zinakuanga zimejengwa kwa kutumia mabati original, but mikahawa mabati sio lazima, wanatumia magunia ama hata minyore. Hoteli nazo zimejengwa vizuri kwa mawe smart, chini zimewekwa kwa floor, zimewekwa tiles, zimepakwa rangi vizuri ndani. Lakini mikahawa hizi zimezingirwa na magunia, minyore, chini zimemwagwa tu sawdust. Hizo hazina shida, zinakuanga hivyo. Kwa hoteli mwenyewe huwa anaenda biashara zingine, sio lazima akuwe hapo. Lakini kwa mkahawa mwenyewe hawezi toka kwa counter, anashindaga hapo kutoka asubuhi hadi jioni. Yeye ndio controller, yeye ndio cashier, yeye ndio server, hii kazi yote ni yake. Katika hoteli food zinasaviwa kwa sahani kwanza, alafu waiter anaekelea kwa tray, analetea customer vizuri. Kwa mikahawa hakuna mambo na tray. Food ikisaviwa kwa sahani, waiter anakubebea tu hivyo, anakuletea hapo. Alafu kuna hii ingine, kwa hoteli wanapika wakitumia gas cooker, lakini kwa mikahawa wanatumia makaa, sawdust, kuni. So unakuta hoteli imejaa moshi mob. Alafu kwa hoteli waiters wanavaa uniform smart, unakuta waiter ako na shati ya white, long ya black, amevaa bow tie, very smart. Hata akikuapproach anakuwa tu smart. Ukienda kwa mkahawa, waiter wamevaa vest, overall, hata hakuna uniform, wako tu hivyo, bora tu mtu asikue na nguo, lakini avae tu kitu yoyote. Kwa hoteli waiters wanavaa viatu smart, kiatu kama Timberland, canvas boots na hata loafers. Kwa mkahawa waiters wanavaa gumboots, slippers na hata floaters, yani wako tu freestyle. Alafu kwa hoteli ile food umesaviwa, ukisaviwa tu kwa meza yako, hiyo food ukikula umeshiba automatically. Tuende kwa mikahawa. Kwa mikahawa ile food umesaviwa huwezi shiba, lakini sosa na ya 10 na food ya 10 hiyo sasa unashiba kuliko ile food original unalipa. So unapata kwa mikahawa watu wana prefer afadhali ya kule sosa kuliko kula ile food alikuwa amenunua. So ni wewe utaamua utataka kukula kwa hoteli ama utataka kula kwa mikahawa.